It's about to get kiss. Mwah. Kwa sasa kinachozungumziwa sana upande wa muziki nchini Kenya ni kazi mpya msanii Bahati ambayo inaitwa Fikra za Bahati. Hii ni kazi ambayo ameweza kuchana humo ndani, lakini pia ameweza kuachana baadhi ya wasanii kama Ringtone, Sauti Sol na rapper Khaligraph Jones. Ringtone aliweza kureact baada ya kuambiwa kuwa anaongea sana kama mwanamke na atamvisha kanga, then akaposti moja ya clip inayomuonyesha Bahati akiwa anavuta siga na kisha akasema ya kuwa kutoka kwenye muziki wa Injili hadi kwa mvutaji wa bangi. Khaligraph Jones pia aliweza kureact kwa kusema kuwa anaona kwa sasa Bahati ameanza kutumia bangi na ana rap matusi na ni bora aweze kuacha na apunguze kiherehere, na kisha akamwambia kuwa hana time naye. Hiyo ilikuwa ni kupitia Instagram. Sasa Ringtone bado hajaridhika. Ile ameweza kuachia kipande cha video kwenye ukurasa wake wa Instagram akieleza kuwa kwa sasa Bahati ameweza kuonyesha dhahiri ya kuwa anamtumikia shetani. Msikie hapa.
Yo, niaje wa Kenya? Mimi ni Ringtone, the chairman of gospel. Nataka kujibu Bahati. Bahati, mi sina maneno, naona ulinitukana kwa wimbo wako. Lakini sina ngori, we ni boy wangu. Nataka kusema aje, I'm proud of you Bahati, kwa sababu this time umeanza kufanya vitu za ukweli, unaanza kufanya dhambi kubwa kubwa venye unafaa kufanyia baba yako shetani ndiye afurahi. Na alafu pia nataka kuambia Wakristo waachane na Bahati. Bahati alikuitu gospel. Sijui kwa nini Wakristo mnashinda Kenya kila siku Bahati, Bahati, Bahati. Fuata wasanii wa gospel. Hata nimetoa ngoma inaitwa Fagia hapo. Wakristo hawawatch, mnashinda kwa Bahati, Bahati, Bahati. Bahati, do your thing. Wewe dhambi zako kubwa kubwa za shetani zifanye, ndio shetani afurahi. Wale wanafanya gospel, Wakristo fuata wasanii wa gospel, achana na Bahati. Bahati, I'm proud of you, do your thing, tumikia shetani vizuri, ndio shetani afurahi. God bless.
It's about to get kiss. Mwanadada HuddaTheBossChick kupitia Insta story ameweza kufunguka jinsi ambavyo ni ngumu sana kufanya biashara hasa kama mwanamke kwenye ulimwengu huu wa mwanaume. Aliandika hivi: kiukweli ni ngumu sana kufanya biashara kama mwanamke kwenye dunia hii ya wanaume. Na wakubali sana wanawake ambao wameweza kufanikiwa kwenye hili na kuweza kuzipiga hatua fulani. Kiukweli wananipa moyo. Nilikuwa kwenye mkutano fulani na tamani ningerekodi tukio. Mkutano ulikuwa na idadi kubwa sana ya wanaume takriban 12 na mwanamke ni mmoja tu, tena mimi. Nilifanya presentation ya dakika 30 lakini ilionyesha hakujali nilichokuwa nikikifanya pale mbele, na yote ya yote tupo kwenye ulimwengu wao. Nahitaji kuwa mmoja kati ya wale wanawake ambao hata wasichana wanapokuwa nyumbani wakijiangalia waseme ya kuwa nahitaji kuwa kama Hudda na sio kingine. It's about to get kiss. Mwah. Rapper Khaligraph Jones ameweza kuipigia upatu album mpya msanii toka Kaka Empire FemiOne ambaye hivi majuzi aliachia album itwayo Greatness. Khaligraph Jones kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuiposti cover album hii na kuandika haya: moja ya album bora kwa sasa nchini Kenya toka kwa rapper na MC wa kike FemiOne hapa Afrika Mashariki. Hakikisha album hii haikupiti. Kisha ikahitaja moja ya kazi ambayo anaikubali sana kwenye album hii ambayo inaitwa Adonai. Afa akamalizia kwa kusema kuwa mheshimu FemiOne. Hii ni post ambayo imekuwa na positive reaction kwa watu ambao wameweza kusema kuwa ameweza kushow love kwa rapper bila yana, kama ambavyo imekuwa ikidaiwa kuwa kuna marappers nchini Kenya wana ubinafsi.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.